Mtu anapojenga taswira au picha fulani ya maisha yake ambayo sio halisi, na pale ambapo anakumbuka mambo kutokana na kile alichobeba. Hivi nikikwambia mtu akienda shule kupata taaluma kawaida, anachobeba huwa ni hiyo taaluma aliyokuwa nayo ndio ina affect, inaathiri kumbukumbu zake.
Okay.
Yaani watu wengi wana kumbukumbu za mambo waliobeba kwenye taasisi za elimu.
Na ulisema elimu yetu inapima zaidi memory za watu kuliko uelewa.
Ndiyo maana yake kazi ya elimu ndio hiyo, inapima memory, kumbukumbu. Na ndicho kinachomfanya mtu afanikiwe kwenye masuala ya taaluma ni kumbukumbu. Na wengi tunakumbuka hizo. Kama ulikuwa unafundishwa naambiwa kwa mfano ukipata A darasani ndio maisha yatakuwa mazuri. Hicho ndicho ulicho nacho. Sasa ukija kukumbana na uhalisia ukagundua kwamba ni opposite na hakuna mtu wa kukusaidia, inakuwa ni jela ya mpaka kufa kwako. Yaani kumbukumbu tulizonazo zinatokana na historia za maisha yetu, hasa yale tuliyokusanya kwenye taasisi za elimu na jinsi tulivyolelewa. Na hicho ndio kimejenga ile kinachokiita kumbukumbu. Huwezi kukumbuka kile ambacho hauna. Unakumbuka kile ulichobeba ndio kinatengeneza kumbukumbu yako. Kwa hiyo ulichobeba ni nini ndio memory yako, ndio kumbukumbu yako. Sasa unakumbuka nini kutokana na kile ulichobeba? Ndio maana hakuna mtu anaweza kuwa na kumbukumbu ya kile ambacho hajabeba. Huwezi kusoma physics ukajibu Kiswahili. It's not impossible. Unapimwa unakumbuka nini katika kile ulichobebeshwa. Sasa bahati mbaya ni kwamba mtu amebebeshwa labda mambo ya taaluma, hataki kutafuta cha kubeba cha kwake mwenyewe. Kwa hiyo ana kumbukumbu ya yale aliyobeba tu kwenye taaluma. Matokeo yake sasa anapokuja kwenye maisha yanatakiwa 5%, 95% ni yale utakayotafuta kwenye uhalisia. Ndio maana huyo bwana yuko sahihi. Wengi tumefungwa kwenye hizo jela za kumbukumbu ya mambo yaliyopita, ikiwemo taaluma uliyobeba.
Na unaweza ukayaishi sasa hivi badala ya kuishi yaliyopo sasa hivi ukaishi mambo ya nyuma.
Moja kwa moja.
Kuna mtu alikuwa anasema mtu aliyefariki jana alikuwa anaogopa sana kusema kinachotokea leo.
Ndio, yani moja kwa moja.
Kwa hiyo mtu unakufa na hofu.
Yani ni kwamba ni kweli, na kuna watu wanaishi wako leo lakini wanaishi kuanzia jana. Yani yupo leo ana exist lakini maisha yake ni kuanzia jana kurudi nyuma. Na nielewa. Kwa hiyo ugumu wa maisha hautaisha kwa sababu shida ni hiyo. Amejazwa vitu kwenye kumbukumbu lakini vyote vina matumizi ya jana kurudi nyuma. Ndio maana maisha yako unfair. Ni yule anaye hit kwenye target bila kujali amebeba nini. Yule anayeingia kwenye target kwamba huyu amebeba mambo ya sasa yanayohitajika, hiyo memory, hiyo kumbukumbu tu inamsaidia kwenye kurekebisha mambo ya sasa. Ana hit bila kujali ana taaluma au ana kitu gani ndani yake. Kwa sababu maisha ni fair, maisha yako hivyo, yako very unfair.
Jinsi ya kucontrol hivi vitu. Unajua ni uwezo ambao tayari tuna, ni ability tunayo ya kuimagine. Unaweza ukaimagine kesho litakutokea jambo fulani kutokana na mambo unayoyaona, lakini alipo real.
Tumeumbwa na vitu vinaitwa tendencies au maelekeo kwa wanadamu, ikiwemo utaratibu, ikiwemo hiyo taswira imagination, ikiwemo ubunifu.
Okay.
Kila mtu anazaliwa na hivyo vitu. Kinachotakiwa zaidi ni kuviendeleza, na hivyo vitu sio taaluma, ni viko ndani yetu. Ndio maana unaona kuna jamii za watu ambao hawajasoma shule lakini wanafanya magunduzi makubwa. Ni kwa nini? Kwa mfano hii imagination ina faida.
Okay.
Ina faida.
Yeah.
Yaani unapo imagine mambo mazuri kutokana na vile ulivyovibeba, yaani ukachukua taaluma ukaiconnect na kipawa ukaingiza hapo hiyo imagination, wewe ni mtu wa hatari. Kwa sababu magunduzi yote ya kisayansi yanatokana na hii. Mtu kutengeneza picha ya kitu ambacho hakiexist, halafu akapambana kukileta kwenye uhalisia. Hiyo ndio sayansi. Hasa sisi vinafia huko huko kwenye picha.
Yeah.
Sina nielewa. Yaani mtu ana mawazo ya kujenga gorofa, nyumba ya gorofa 100, lakini anaishi maisha ambayo hata kununua jembe la mkono ni ngumu.
Yeah, I did.
Sina nielewa vizuri. Na vijana wengi wako kwenye hiyo jela. Ndio maana wanabaki kujisikia vizuri kwa kutazama mitandao na kuangalia maisha ya mtu fulani, anaridhika kwamba Grayson ana magari, na kuna wakuta barabarani wana discuss maisha ya Grayson ana nini, ili angalau waridhike kwa kumiliki kitu cha mtu mwingine. Hiyo hiyo imagination, sina nielewa? Hiyo hiyo ambayo sasa imefunga maisha ya watu wengi, na ukifungwa hapo ukiwa kijana lazima ukubali matatizo uzeeni. Hakuna namna utajitoa.
Ni nini huwa kinatusababisha tunashindwa kucontrol hizi sehemu mbili za memory na imagination? Ni malezi yetu ama ni circumstances ambazo zinatokea katikati huko kwenye maisha?
Ndio nimesema hii ni maelekeo. Hii imagination ni elekeo ambalo tunazaliwa nalo.
Okay.
Kinachomsaidia mtu kudevelop, na sio hiyo tu, yako mengi zaidi ya 20. Kinachomsaidia mtu haya maelekeo yafanye vizuri ni mfumo wote wa maisha anaoishi. Kwa mfano, unaweza ukawa engineer lakini mvivu.
Na nielewa, ukawa engineer huna hiki kitu kimeendelezwa, hiki kinaitwa imagination. Kwa hiyo huwezi kudesign vya kwako, utakuwa engineer kwenye vilivyotengenezwa. Sasa utakuwa huna sifa, wewe ni mtu aliyesomea engineering lakini sio engineer. Na hao ndio tulionao wengi. Yaani mtu anasomea biology anaitwa daktari, lakini kwa sababu alisomea biology akapelekwa huko, hana sifa ya udaktari, hawezi kuongeza chochote kwenye vilivyopo.
Kama okay, kama ni
Kwa sababu haya ni maelekeo yako ndani. Kinachosaidia ni namna ambavyo mtu anatengenezwa, kuvidevelop. Kila mtu anavyo, kila mtu anazaliwa mbunifu. Kila mtu. Ukimpa mtoto wako ana miaka 2 smartphone yako, utashangaa ataitengenezaje. Yuko anataka kujua ni vitu gani, na hivi ndivyo hiyo misukumo ya ndani ambayo hata taasisi za elimu zinatakiwa kusukuma. Mitihani tunayofanya haina maana kama watu hawasukumi misukumo yao ya ndani, ikiwemo hiyo imagination. Yaani mtu ana kitu kichwani anakilazimisha kiwe kwenye uhalisia, na hapo ndio tunapoangukia Waafrika. Hizi sio vitu vibaya, tunabaki kwenye jela la imagination na vitu vingine tu. Lakini uwezo wa kutoka huko ndio mdogo, kwa sababu huko hakuna taasisi ya elimu itakayokutoa kwenye uwezo huo, itakayokutoa kwenye imagination. Zote zinakuweka huko.
Zinakuweka?
Huko kwenye jela ya imagination. Kinachotutoa huko ni namna unavyoishi, malezi, umelelewaje, unaishije. Yaani wewe ni mhandisi ni kweli. Sasa baada ya hapo unaishi kwa hisabati tu zilizowekewa ndani, hakuna ziada. Ukiambiwa 1 jumlisha 1 ni 11, unagombana kwa sababu unayojua wewe ni 1 jumlisha 1 ni 2.
Inabidi uwe flexible.
Uwe flex, maana unatumia sasa uwezo wako asilia ambao umewezeshwa na taaluma uliyopata. Kama umebeba taaluma kama mzigo, utabaki na hiyo imagination, hutahama. Na ni watu wengi nakutana nao barabarani huko nawaona wamebaki kwenye hiyo jela. Kwa hiyo ili aridhike, anabakia kuongea vitu vya watu wengine. Basi kwa mfano, ninaposema mzazi ni kama upinde, mtoto ni mshale, taasisi ya elimu ni zana inayotakiwa kutumika kuchonga mshale. Si unanielewa? Yaani mzazi ni mshale, mtoto anono, mzazi ni upinde, mtoto ni mshale.
Hiyo ni deep sana.
Taasisi ya elimu yoyote inatakiwa itumike kama zana kuchonga mshale,
Wanachonga.
kuuchonga ule mshale ili na kuuchagulia mahali pa kwenda kutoboa.
Unaona wanachonga, tunachaguliwa pa kutoboa.
Ndio shida iko hapo sasa. Kuchonga ni pamoja na kukuza haya maelekeo ikiwemo hiyo imagination. Mtu anaanza kuimagine vitu vilivyoko kwenye uhalisia kutokana na vile alivyobeba toka nyumbani kwao. Aanze kuyaona mambo katika uhalisia, sio vile anavyotaka. Ukiyaona maisha kwa imagination, kama hutayapata, utaanza kudemand vitu ambavyo hata huna uwezo navyo wa kuvipata, tayari umekwisha. Anza kudemand kile unachokiweza na kutumia ulichonacho kutafuta ambacho hauna.
Wow. Kama nimeelewa, maana yake ni kwamba ni kutumia hiyo imagination ambayo ni ulimwengu ambao hauexist huko mbele kwenye future, na kutumia memory ambayo ni ulimwengu ulioko nyuma kwenye past ili uweze kukusaidia hapa kwenye present.
Ndio nikupe mfano wa uhalisia. Mara zote huwa nasema mimi nilikuwa na imagination hiyo, sina chochote, na imagine nilikuwa na taasisi ya elimu, si nikwambia kila siku hiyo ili pure imagination, sikuwa na chochote.
Yeah, shule Montessori.
Na nielewa, miaka karibia 30 imepita. Can you imagine? Nina dream ya kitu fulani, hiyo hiyo picha tu, hakuna hata mahali pa kutokea, lakini nimedumu kwenye hiyo kitu.
Unaiona shule yako.
Sasa nataka nilete hiyo imagination kwenye uhalisia zaidi ya miaka 30. Ndio maana nakwambia nimepanda mti leo nakuja kuuchana mbao kutengeneza ninachokitaka. Hiyo imagination imesukumwa na focus ambao wanaita dhamirio. Vyote hivi havitoki kwenye taasisi ya elimu yoyote.
Okay.
Ili taaluma uliyoibeba uitumie vizuri, itategemea umetengenezewa uwezo gani wa haya maelekeo ikiwemo imagination.
Naomba niulize swali deep kidogo hapo hapo. Unahisi hiyo imagination na namna ambayo ina control ulimwengu wa roho ama universe inaweza ikakupa vitu kwa level unavyo imagine? Yaani mbali na mipango yako, universe inaweza ikafanya kazi kukupa wewe unachokitaka just kwa kuimagine.
Ndio. Yeah, universe na kitu kinaitwa abstract ambayo kwa Kiswahili wanaita dhahania. Abstraction ni dhahania, ehe. Ni pamoja na hiyo imagination inakaribiana karibiana.
Okay.
Huko ndiko yanakotoka majawabu ya kila tatizo.
Okay.
Taaluma inatumika kuyatoa huko mambo, kuyaleta kwenye uhalisia. Hakuna taaluma ambayo itafanya mambo kama haiingii huko kwenye hizi tendencies, ikiwemo imagination, abstract na vingine.
Yeah.
Haina faida. Yaani wewe ni tuseme ni mechanics. Sawa?
Halafu huna chochote ambacho unaweza kudesign, kufanya marekebisho au kuboresha, halafu kajiita mechanical. Huna uwezo huo. Ili taaluma ilete manufaa, lazima huyo aliyeibeba atumie vizuri maelekeo, ikiwemo hiyo ya imagination. Yani kutafuta kisicho kuwepo alafu kakifanya kwenye uhalisia. Una picha uingize kwenye uhalisia. Hapo ndio inaingia taaluma hapo katikati. Sisi tuna taaluma ambazo hali hii ya imagination haifanyi kazi vizuri, ndio maana tunabebana nazo kama mzigo. Zikikosa matumizi, mtu anabaki kunungunika na kulalamika. Ni kwa sababu uwezo wa kuconnect, yani mwanadamu yoyote ili aishi vizuri lazima ajiconnect ndani.
Unajua
Sasa kuna watu wako disconnected ndani na taaluma zao. If you are disconnected, I'm telling you my friend, you will never do, hutafanya chochote duniani hapa. Utabeba taaluma na utatumia kama robot. Hakuna jipya. Ukitaka kufanya mambo yawe na ulete vitu vyako, ni pamoja na matumizi ya hivi vitu kama hivi tunaviita tendency, ikiwemo dhahania, abstraction na hiyo imagination na vingine vingi tu.
Ukiongea hivi inaonekana kama ni ya kitaalamu sana. Mtu wa kawaida kabisa anaweza akatumia vipi kwa advantage vimsaidie hivi vitu?
Yaani labda niseme mfano, unatengeneza picha kichwani. Wewe ni fundi, unatengeneza picha ya kutengeneza gitaa ya muziki ambayo unaiona katika hali yako. Lakini bahati mbaya hujui hata ala za muziki. Sio, nielewa?
Lakini unaweza kutengeneza hiyo taswira.
Sasa ili upate vizuri mambo yaende, hebu jifunze kwanza muziki huo, ala za muziki. Ongeze taaluma iliyoko hapo. Alafu ingia sasa kwenye kile unachokiona ambacho hakionekani. Ndio maana huwa nasema ukiona yasiyoonekana ndio utafanya yasiyowezekana. Maana yake ni kwamba ukilisha hii imagination yako chakula sahihi, italeta matunda kwa wanadamu.
Wait, irudie. Ukiona?
Ukiona yasiyoonekana utafanya yasiyowezekana. Mambo yasiyowezekana ni kwamba hayaonekani. Na ni haya ndio hayo yanayolisha hizi imagination zetu ambazo zimetufunga. Yaani unapopata, kila mtu anayo hii hali, kila mtu. Lakini namna ya kuleta uhalisia ndio changamoto iko hapo. Hivi kwa mfano wewe umebeba taaluma ya engineering kwa mfano, natolea mfano. Halafu unaishi kama mtu aliyesoma Kiswahili. Hebu unanielewa? Lazima upalilie, utengeneze mazingira ya kufanya hayo uliobeba, hayo picha unazozitengeneza kichwani ziwe kwenye uhalisia. Vijana wengi wana picha ya mambo, maisha mazuri, ya kuendesha magari safi, kuwa na majumba makubwa safi, sio mbaya. Yeye ni mwanadamu, ametengeneza kutokana na kinachomzunguka. Lakini je, utakileta kwenye uhalisia namna gani?
Yeah.
Unaanza kuishi kwenye hiyo safari bila kujali una nini na bila kujali ni wakati gani vitu vitatokea.
Na ni bure kuwaza.
Ni free, ni free. Kuwaza, kila mtu anawaza kila anacho.
Lakini watu wanashindwa kufanya na ni bure.
Kuna kuwaza na kufikiri.
Okay.
Hiyo ya imagination ni kufikiri, sio kuwaza.
Ni kufikiri.
Yaani watu wengi wanaishi kwa kuwaza na ni hatari kuliko unavyofikiria. Kuwaza kunatokana na yaliyokutokea, yanayokuzunguka, matukio. Kufikiri ni kutafuta kisichokuwepo, ikiwa ni chakula cha imagination.
Wow.
Yaani unapofikiri ni kwamba unatengeneza ambacho hakipo. Watu wengi wanaishi na mawazo. Waulize vijana wengi na watu wengi, mawazo, nini kimemtokea ndicho kinaamua awe katika hali hiyo. Huwezi kwenda.
Ndo memory anaishi, ndo ile gereza la memory.
Ndio memory hizo. Watu wengi wanaishi kwa kuwaza, wanawaza yaliyowatokea na huko ndio memory iliko. Ukisha kuwa huru kuondoka huko, utakuwa sio mtu wa kawaida duniani.
Please tuambie unaondokaje kwa lugha rahisi.
Hey, ni gharama na si jambo rahisi, ila inawezekana.
Okay. Linawezekana.
Kuishi nje ya yanayokutokea ukabaki kuwa wewe katikati ya tatizo la aina yoyote. Inahitaji ulishe nafsi yako na maarifa ya kutosha kabisa. Inahitaji uwe na imani nzuri na utunze mwili wako vizuri.
Maeneo yale matatu.
Yote uyalishe chakula sahihi.
Nakumbusha tena, ulisema nafsi inahitaji kulishwa maarifa, roho inalishwa imani, mwili unalishwa chakula.
Ndio. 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 Manake ni kwamba unapotunza mwili wako, unabeba roho na nafsi yako zinabebwa na kitu salama. Huwezi kuwa na akili iliyotulia kama una tatizo la mwili. Huwezi kuwa na akili iliyo njema kama rohoni mwako kuna shida. Una roho mbaya, unachukia chukia vitu ovyo. Unabeba vitu ambavyo ni unnecessary. Una hasira ambazo hazina mwelekeo. Hutatumia taaluma yako vizuri. Sana sana utaongea Kiingereza ovyo ovyo, ionekane umesoma, ambavyo havina msaada, unaonekana kama umechanganyikiwa.
Visasi.
Na nielewa? Kwa hiyo cha msingi ni kuwa hivyo, uwe salama, uishi juu ya matukio. Ukiona falsafa za dunia hii, watawala wengi wa ulimwengu huu wanafanikiwa kwa kutumia matukio ya kijamii.
Wanaibua tukio, jamii inahama kwenye kile kilichokuwepo. Ni very scientific.
Oh, spinning. Wanaita spinning.
Watu wote wa kawaida wanaishi kwa matukio. Na ndio jela ya haya iko hapo. Ukiona umetoka kwenye mtego wa kuishi kwa matukio, you are done. Wewe ni mtu katikati ya watu. Wengi hata ukisikia vijana wanaishi ni mchezo, mpira wa miguu kuanzia asubuhi, Ronaldo alipiga hivi, matukio tu. Yaani wamefungwa kwenye hiyo, lakini mawazo yao sasa wanataka wawe na maisha yako, wana imagination ya vitu ambavyo ili uviishi hivyo. Ondoka kwenye kuishi kwenye matukio.
Stay, okay, okay.
Ondoka kuishi. Hiyo ni jela kubwa na imefunga mamilioni ya watu duniani, sio wewe na mimi tu. Watu wanaishi kwenye imagination na maisha yao hayaendani na hicho wanachokiimagine na hawawezi kabisa kukiachieve. Wewe fikiria mtu anataka maisha yaende, lakini toka saa 1 na discuss match mpaka saa 2 usiku anaenda kulala. Anaomba jero ya nauli, anaenda kulala. Lakini ukimwambia maisha yanayotaka atakwambia nataka benzi, nataka, ana magari aina zote za dunia anazijua kichwani.
Anawaza afikiri.
Ana mawazo, hana fikra. Wakati fikra ndio zinakuletea mafanikio kwa ulimwengu wa leo. Hakuna mtu anafanikiwa kwenye dunia ya leo kwa mawazo. No, mawazo ni used. Kama kuwa na gari ambayo ni used. Unawaza mawazo ni vitu vinatokana na vitu used.
Memory.
Ya vitu ambavyo tayari vimetengenezeka kutokana na kilichokutokea na experience uliyopata. Ni used. Fikra ndio smart and brand new thing.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.